Mwanaume mmoja mwenye umri wa makamo kutoka huko Kimilili, kaunti ya Bungoma, ameuawa na umati wa watu baada ya kukata babake mzazi mkono wa kushoto kutokana na mzozo wa kinyumbani. Wananchi waliojawa na hasira walimvamia na kumpiga kitutu kijana huyo ambaye alikuwa amemwacha babake na majeraha mabaya. Tumpate sasa Zakias Mwasame na maelezo kamili.
Tukio hilo lilijiri katika kijiji cha Matili, eneo bunge la Kimilili, kaunti ya Bungoma. Kijana huyo kwa jina Paul Wekesa mwenye umri wa miaka 33 anadaiwa kumvamia babake Patrick Kitui Mukhwana kwa upanga na kumkatakata mkono wa kushoto. Mkono wake wa kulia pia ulipata majeraha mabaya na kwa sasa amelazwa katika hospitali ya rufaa ya Webuye.
Nilikuwa natoka mahali kufika tu kwa varanda, mtoto ananivamia, anaanza kunikatakata, anza kukimbia kurudi kwa barabara, nikashtukia mkono hakuna. Sasa jirani akanisaidia shilingi 200, ndio nikakanyaka tu na mguu mpaka kwa barabara lami sasa kwenda bahari.
Mtoto ambaye umezaa alafu katika hali ambaye hawezi kukuelewa kwa boma, acha afike katika nafasi ya kuleta kisirani mpaka kata ya kutoa mkono. Hiyo kitu tumestuka sana.
Kilichowaudhi wenyeji ni kuwa mkono uliokatwa unasemekana kuliwa na mbwa, wakazi wakiamua kujichukulia sheria mikononi na kumwangamiza kijana huyo.
Alijifungia ndani ya nyumba na akawa mbaya, alikuwa na mapanga na vitu hatari hatari. Lakini kwa sababu ya umati na jamii ya karibu ambao walikuwa na hasira mingi, walijaribu wakabomoa hiyo nyumba, wakafikia huyu kijana na wakaweza kumfumania through mob justice.
Zakius Mwasame, NTV, Bungoma.